Mungu anamwambia, anamtumia nabii, anamwambia sikiliza Hezekia, kwa sababu umeshindwa kuniinua, umeinua mali zako, umeshindwa kuniinua, umeinua silaha zako. Sikiliza, vyote ulivyo navyo, hata walizowekeza baba zako, vitachukuliwa kwenda Babeli. Sikiliza, utakaposhindwa kutumia fursa uliopewa kwa ajili ya utume, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa elimu ulionayo, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa cheo ulichonacho, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa watoto ulionao, utakaposhindwa kutambua kusudi la Mungu kwa karama na kipaji ulichonacho, sikiliza, Mungu anaweza akakichukua. Kama ilivyokuwa kwa Hezekia, akamwambia sikiliza Hezekia, umeshindwa kuniinua, na hivyo ulivyoviinua, ili ujue kwamba mimi ndiye Mungu mtawala wa mbingu na dunia, ambaye ninajua kila kitu. Hivyo vitu ulivyoviinua ili kujiinua wewe binafsi, nitaviondoa na utakuwa navyo tena. Nione utajisifia na nini? Hebu jiulize tu, hicho kitu unachojisifia kwacho, hivi kikiondoka tu ghafla, kama ni kazi ukafukuzwa tu ghafla, unavyowanyanyasa wafanyakazi, unavyowatesa watu wengine kwa kujiona kwamba wewe ubora zaidi kuliko wao, hivi siku ikatokea ikakoma ghafla, utaishije na watu wengine?